Wangu vipi?
Salama.
Fresh.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unachezea simu hapo unamaanisha nini?
Kuna mambo nafuatilia hapa kwa simu.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliongea nini?
Issue gani?
Ah, unadharau. Wewe si nilikwambia kwamba tujiandae twende kule kijijini tukamuone HP.
HP kwa ajili ya nini?
Hivyo ni mtu wa aina gani? Kila siku tukae tuongee kitu kile kile kimoja. Nilikuelekeza kuhusu yale mambo hapa katikati yaliyotokea, mambo ya ndoto, vyote nilikwambia.
Ndoto? Kwa ile ndoto wewe bado uko nayo kichwani. Hizo si ndoto kama ndoto zingine. Hii. Kwa hiyo tutoke hapa tuunguze mafuta mpaka kijijini tukamwona HP kwa ajili ya ndoto. Ah, sio kweli. Labda kama kuna lingine.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Unakisikia unachokiongea?
Sikiliza nikwambie kitu dadangu. Hiyo ndoto ambayo umeota, hata kama ikiwa kweli, tukitoka hapa twende kijijini tukamwangalia HP. Sawa. Tukifika pale hawezi akatupa uhalisia maisha yake ambayo yanaishi. Kwa hiyo kama ni kweli hiyo ndoto ambayo unaota wewe unajua ni kweli, basi tumuite HP hapa au tafute weekend yote, tumuite mahali yote, tumuulize, anaweza akatuhadisia namna gani anaishi pale. Lakini hivyo unapotaka twende pale pale, analelewa na mzazi pale, kuna misingi amepewa, sawa. Hawezi kutupa historia yake nzuri ya maisha ambayo anaishi, anakuhadisia tu kawaida, anaishi vizuri, au hujui?
Wewe huwezi ukawa serious. Yaani huwezi ukawa serious. Sasa unapenda kuchukulia mambo hivi. Wewe
Njia unajua hujui? Mimi siwezi kwenda, nakwambia niko na mambo mengi sasa hivi, siwezi kwenda. Okay? Okay. Siwezi kwenda kabisa, siwezi kwenda.
Sasa ndo unaondoka? Yaani mimi nakuongelesha unaondoka, si ndio?
Kuna muda na kufuru Mola, kwa nini mama yangu kanipola ingali bado mapema UYATIMA.
Kwema.
Kwema.
Za wewe?
Salama.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Kani uone mguu unaoona, nilikuwa nakuja kwenu. Ndio nikasema ngoja leo niwafanyie surprise maana nimekumisi wifi yangu, nimemisi mwanangu, yani acha tu.
Ehe, vipi? Umetoka kijijini?
Amna, sijatoka kijijini. Nimehamia hapa mpaka sasa hivi na siku kama ya tatu. Niko hapa mtaa kati hapa, nipo tu karibu na nyinyi. Na ndio maana nilipofika nikasema nisimalize hadi wiki kakaa hapa bila kufika kwenu. Na ndio maana nikasema ngoja leo niende kwa wifi.
Si wazima. Kama unavyoniona ni mzima, mtoto pia hajambo.
Kwa hiyo sisi tunaweza kwenda wiki.
Kurudi nyumbani?
Eh.
Ah. Sasa si unajua tena wifi, eh? Yaani HP hayupo, yupo shuleni. Maana anarudi saa 12 jioni kabisa. Sasa naona tu nitakuchosha kwa sababu mtu mwenyewe hata unaenda kumwangalia hayupo. Mimi umekutana na mimi. Sasa naona tu haina haja ya wewe kwenda nyumbani.
Basi sawa, ngoja mimi nikuachie hapa niondoke.
Kuna muda na kufuru Mola, kwa nini mama yangu kanipola ingali bado mapema.
Ehe, shoga yangu vipi, kwema?
Kwema.
Ijumaa hiyo inakaribia, nikaona hata nikufuate udugu wangu, maana Ijumaa iliyopita tumetia hadi aibu.
Wewe acha mpaka aibu. Yaani mpaka aibu. Kila mtu hela hana. Kila mtu hela hana.
Shoga yangu wewe acha tu. Sasa tu nilichokipanga huku kwenye akili yangu, si unajua tena mimi master plan. Nilichokipanga hapa sasa hivi tupeleke marejesho ya wiki hizi Tupambane tu, maana Ijumaa haiko mbali.
3.
Tupambane tu shoga yangu, tupate marejesho ya wiki 3. Sisi kitakachokuwa kinafata ni kwenda tu kuangalia maendeleo yao. Tunataka tuwatie aibu dada, tuwape shengesha hadi wajiulize pesa tumepata wapi.
Haya basi, hamna shida, tupambane mradi wapatie aibu.
Kubwa zaidi. Nasikia tena kakopa.
Haya, shoga yangu, ndio mwalimu wetu wa mikopo.
Ehe, nini tena?
Aibu naona mimi ananitaka
Eh, mwalimu
huyu mwalimu wake.
Hey. Ehe, wewe umempa jibu gani?
Shoga, hata mimi nimkataa. Eti nikubalie mikopo eti nitakulipia sijui nini, mimi nikamwambia mimi sitaki.
Hasa shoga yangu, ukisema kumkataa huyo mwalimu, hali ya maisha yenyewe hii ngumu, hapaeleweki. Wewe unamkataa mwalimu?
Umesema ukweli, kwa nimkubalie.
Yaani mama mkubali, mchune yule anasapampa. Yaani wewe kwenye kikundi mama ni utakuwa tu ni hutoi pesa.
Basi namkubalia, maana maisha magumu.
Sina jingine shoga yangu, mimi acha niende.
Haya, karibu.
Aya, poa, baki salama mwana. Aya.
Natamani baba ungekwepo karibu uone.
We binti, binti, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Samahani mwanangu, nakuwa kama nakufananisha hivi
Unanifananisha na nani?
na mamako Sipendo wewe.
Ndiyo, mi mwanaye.
Eh, kweli nikawa nahisi jamani, nilikuwa cha mdogo dogo, sasa umekuwa mama.
Kweli nimekuwa kama nakujua hivi hivi, wewe ni nani?
Eh, anti yake HP.
Hii ni muda mrefu tumekuona. HP akikuona atafurahi.
Vipi masomo?
Asi shule, masomo yangu yanaendelea vizuri, namshukuru Mungu, nipo kwenye chumba cha darasa cha form 4 cha mitihani, ndo mwaka wa mwisho tunamalizia.
Vipi na mwenzio masomo?
Sijui nikwambieje dadangu. HP yani HP mara mwisho kuja shuleni hadi mwenyewe nasahau. HP shule aje. Maisha anayopitia, yani maisha anayopitia ni magumu sana. Muda mwingi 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 anakupo nyumbani. Yule mamake ana roho mbaya.
Hebu kwanza niambie unasemaje, maana sijakuelewa vizuri ulivyokuwa unaongea.
Kweli mama, yaani nakuhakikishia HP hata kama ukienda shule ukienda kuulizia mahudhurio yake, mara mwisho mimi mwenyewe sikumbuki. Muda mwingi anakupo nyumbani, anapitia maisha magumu. Yaani labda ni siku moja moja ndo anakujaga nyumbani anaulizia habari ya masomo namfundisha hivyo hivyo, lakini ndo hivyo shule haji, mamake anamnyanyasa toka alivyoondoka baba yake, nyewe mkaondoka, anapitia maisha magumu sana.
Yaani haya mwanangu nayasikia ndo kwanza wewe unanifungua masikio, maana nilikuwa sijui chochote. Mimi nipo zangu huko kijijini, sasa hivi ndo nimehamia nimekuja hapo mjini. Nikasema nikatembelee shule, nimekutana na mamake akaniambia HP kaenda shule, hata nikienda nyumbani siwezi kwenda kumuona.
Muongo, HP haendi shule. HP ni mtu wa kukaa nyumbani, yaani kageuka kama mfanyakazi, anafanya kazi zote. Yaani saa ingine anamuita majina ajabu ajabu ajabu.
Basi mimi nashukuru sana kwa kunielekeza, nitalifanyia kazi.
HP, nimekuita hapa, kuna surprise yako.
Ipi hiyo?
Kipindi nakuja huku yale majuzi, nimekutana na shangazi yako karudi.
Hivi ipo siku nitapata furaha.
Shangazi yangu unamjua mimi?
Eh, kuna kipindi aliondokaga alituacha wadogo, karudi.
Eh, Mungu mkubwa.
Ila nilivyokutana naye kaniulizia kuhusu shule, mi nimemwambia maisha yako yote ambayo unapitia wewe, alafu pia mamako kamdanganya, kasema kwamba shule wewe unaenda unaishi vizuri, ila mi sijamficha kitu. Napenda uishi maisha mazuri, ndio maana nimemwambia. Na yeye shangazi yako akasema kwamba atafuatilia, kwa hiyo utakuwa unaishi kwa furaha.
Asante kwanza kwa kunisaidia kumwambia shangazi yangu. Nahisi atakuwa amekuamini. Maana naweza nikamwambia mimi asiniamini. Maana mamangu unamjua. Anaweza akatrend kama ananipenda, kumbe hanipendi mbele za watu.
Usijali kwa hiyo, shangazi kasharudi, na mimi siku zote nitakuwa bega bega kwa wewe. Furaha yangu ndo furaha yako, usiwe na huzuni. Umesikia?
Nakuelewa.
Kwanza umekula?
Mimi sijala.
Hata mwenyewe pia sijakula, na hapa sina hela. Nyumbani pale pia hapa mama hajaacha kitu chochote, kwao tuko sawa sawa.
Sawa, usiwazi.
Sawa, hapa mi naona kama uwai nyumbani, maana mamako asipokukuta itakuwa tu ndo yale yale, kauli zake zingine zinakuwaga sio kauli nzuri. Wai.
Nishazoea maisha. Kwa hiyo najua yaani niwahi nisiwahi, Kwa heri.
Bye.
Hivi ipo siku nitapata furaha. Tangu mama aondoke, nyumba imekuwa kimya, harufu ya upendo imepotea, imebaki baridi tu.
Wewe. Haya, unatoka wapi? Haya, huku wapi unatoka? Unatoka wapi? Unatoka wapi huku? Kwa mimi ngoja na jibu, wewe una mdomo? Ha? Yaani mimi nimetoka kidogo tu na wewe kwachu umeanza kutoka. Haya, wapi huku ulikuwa unatoka? Mimi si nilikwambia ukae nyumbani wewe. Ulinde nyumba. Haya, sasa hivi wapi? Ulikuwa wapi? Unaweza ukaniambia? Kwanza sogea hapa. Unijibu vizuri. Unatoka wapi wewe mtoto? Wewe sina kuuliza, hebu sogea hapa. Mimi sina kuuliza wewe, unatoka wapi huku? Afu mtoto wewe.
Yani kila siku mimi tu, mimi tu, manyanyaso.
Wewe.
Hayaishi.
Afu nisikize kitu kingine. Shangazi yako karudi. Sasa mama, huo mdomo wako nataka ufunge. Si unanielewa? Ole wako. Ole wako. Tumzapanya 200 tu dukani. Siku ukifungua mdomo wako kumwambia chochote kile shangazi yako, ndio siku atakula pilau yako hapa. Umenielewa wewe? Sawa. Ah, kwenda. Twende huko.
UYATIMA. Hivi ipo siku nitapata furaha. Tangu mama aondoke, nyumba imekuwa kimya, harufu ya upendo imepotea, imebaki baridi tu. Baba alileta mgeni, akamwita mama mpya, lakini moyo